Rais mpya wa Marekani Donald Trump aitaka Urusi kusitisha vita mara moja dhidi ya Ukraine. Rais Donald Trump ametangaza kwa habari ya ushuru na kodi ikiwa makubaliano ya kumaliza vita nchini Ukraine hayatatimizwa hivi karibuni. Rais huyu wa Marekani akijaribu kuongeza shinikizo kwa Moscow na kuanza mazungumzo na Kiev. Aliandika katika chapisho kwenye ukweli wa kijamii siku ya Jumatano, Trump alisema uchumi wa Urusi ulikuwa ukifeli na akamtaka Vladimir Putin kutulia sasa na kuacha vita hivi vya kijinga. Rais huyu wa Marekani alisema, sina chaguo jingine ila kuweka viwango vya juu vya ushuru, ushuru wa vikwazo kwa kitu chochote kinachouzwa na Urusi kwa Marekani na nchi nyingine zinazoshiriki. Taarifa hiyo inaashiria juhudi za kina za Trump za kumaliza vita nchini Ukraine kama alivyokuwa amekwisha kuahidi wakati wake wa kampeni za uchaguzi ya kwamba ataweza kumaliza vita hivyo katika masaa 24 ikiwa atachaguliwa. Trump aliahidi wakati wa kampeni yake ya urais kumaliza vita kabla hata hajaingia madarakani. Alipoulizwa siku ya Jumatano atachukua muda gani kufanya hivyo, alisema, lazima nizungumze na Rais Putin, itabidi tujue. Vilevile ndani ya wiki hii Trump aliwaagiza wajumbe wake maalum akiwemo Keith Kellogg kumaliza vita ndani ya siku 100. Na vile maafisa wakuu wa Urusi wameonyesha nia isiyo kawaida na kujihusisha na Trump katika taarifa za hivi majuzi, ambapo Putin alisifu utayari wa Trump wa kurejesha mawasiliano ya moja kwa moja na Urusi siku ya Jumatano. Katika kile kilichoonekana kuwa rufaa kwa Trump iliyothibitishwa kupenda kubembeleza, Putin amemtaja kuwa jasiri mara mbili, akimaanisha jaribio la mauaji dhidi yake katika mkutano wa kampeni huko Pennsylvania tarehe 13 Julai. Kinyume chake, matamshi ya Trump kuelekea Urusi yamekuwa makali zaidi, yakiashiria ukosoaji wake wa hadharani dhidi ya Putin na uongozi wake. Alipoulizwa kuhusu vita ya Ukraine muda mfupi baada ya kuapishwa siku ya Jumatano, Trump alisema kuwa mwenzake wa Urusi ilikuwa ni kuangamiza Urusi kwa kukataa kufanya mazungumzo na kusitisha mapigano, na akasema hawezi kufurahishwa, hafanyi vizuri, aliambia waandishi wa habari, akimaanisha vita vya Putin. Urusi ni kubwa, wanajeshi wengi wa kupoteza, lakini hiyo siyo njia ya kuendesha nchi. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, hayo ni maneno yaliyosemwa na rais mpya wa Marekani Donald Trump, na bado kuna mengi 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 ataendelea kuyafanya kwa kuwa ameingia hapa katika madaraka ya kuiongoza nchi ya Marekani. Na ndugu mtazamaji, kama hujasubscribe katika channel hii, usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kupokea taarifa zetu zinazojiri ulimwenguni.